Hebu nipe habari sasa.
Da, bwana, lengo la kukuita hapa ni kuhusiana na ile ombi lako la kazi kule kazini. Sijui umenielewa. Ya, ni kama bahati tu imetokea. Kule kazini kwetu tunahitaji sana wafanyakazi. Nafasi ilivyotoka tu hivi, nilikuwa na mtu wa kwanza nikakumbuka ni rafiki yangu.
Da. Asante sana. Ni kazi gani hiyo ndugu yangu?
Sisi pale kazini huwa tunajishughulisha sana masuala la makopo, vitu vya plastiki plastiki hivi, si unajua?
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa yaani mnaajiri watu kwa ajili ya kutembelea mitaani huko?
No, hapana. Yaani wale wanatembeza wanaokota mitaani makopo wanatuletea sisi pale tunanunua, alafu sisi tunasaga.
Ndio.
Sijui unanielewa? Alafu then tunapeleka kwenye viwanda vikubwa. Tunatoa vitu kama hivi, kama yebo kama hizi. Sijui ushanielewa?
Hapo sasa nimekupata.
Yeah.
Na vipi kuhusu ujira wake, unalipalipaje hiyo kazi?
Kwa pale kazini kuna zile chuya zile ambazo tumeshazisaga, alafu tunatia kwenye mfuko, kuna kubeba pia. Kwa siku huwa tunalipa shilingi 10,000 tu.
Shilingi 10,000 kwa siku.
Yeah.
Ni ujira mzuri sana unajua. Yaani kwa mimi kwanza nilikaa mtaani kwa muda mrefu ambaye siingiza hata shilingi 100 asubuhi mpaka jioni sipate hata shilingi 100. Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia nikushukuru pia na wewe kwa sababu umekuwa kwanza kuweza kunikumbuka. Mimi niseme tu asante. Kwa hiyo tunaenda lini sasa?
Nadhani utaanza hivi karibuni. Jumatatu nadhani utaanza kazi.
Jumatatu kesho kutwa.
Ya wiki hii hapa.
Shukrani sana.
Pamoja sana, pamoja sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Wewe ni ndugu yangu, wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Kweli.
Unajua nimesota sana mtaani rafiki yangu.
Yaani kweli.
Yaani nimekaa mtaani sina hata shilingi 100. Alafu kibaya zaidi kijijini bibi yangu alikuwa anaumwa.
Da.
Bibi kapiga simu anataka hela. Juzi tu nimetoka kuzungumza naye.
Pole sana.
Nimeenda kwa rafiki yangu hapo Musa kwenda kumkopa. Musa hata hataki kunielewa ndugu yangu.
Da. Pole sana. Na mtaani hali ni tete sana.
Kwa Juma ndugu yangu hali ngumu, hali ngumu. Basi sawa bana. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea.
Sema karibu sana ofisini pale tupige kazi fresh, mambo mengine yataendelea kama kawaida. Sio unaelewa.
Asante sana mzee wangu. Unaelekea wapi sasa hivi?
Hapa sasa hivi nataka nielekee kwa Shabani hivi, kuna commission nataka nikachukue then.
Basi sawa bana. Basi mimi niende.
Ya tutawasiliana basi Jumatatu. Ndio.
Na vipi hapo ofisini kunakuwa na sare ama unaona na nguo zozote tu?
Ni nguo zozote tu zile ulizokuwa nazo wewe za kazi ambazo zimeweka permanent, hizi ndio nguo zangu za kazini na kwa ndo unakuja nazo.
Usijali kuhusu hilo. Nguo zangu kutoka kijijini zipo. Lazima uzivae.
Hey, pamoja sana.
Haya bana, baadaye.
Mimi nipo nyumbani.
Victoria, kama nilivyokuambia mwanzo kuwa nilikuwa na uhitaji wa kazi na nimehangaika sana kuweza kutafuta kazi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kazi mpenzi wangu.
Wow, ni taarifa nzuri sana. Na hiyo kazi umeipatia ni wapi? Na ni kazi gani labda?
Ni katika kiwanda cha kusindika makopo. Yaani hawa watu vijana wa mtaani ambao unaona wanakusanya kusanya makopo, kwa hiyo wanakuja nao pale kiwandani. Kuna mtu ambaye ni keshia ambaye anawalipa watu wanaotafuta makopo na kuleta pale. Then akishakusanywa pale sehemu moja, tunaingiza kwenye mashine tunakatakata, then tunafunga kwenye maroba. Tukishafunga, kuna gari ambayo inatoka katika kiwanda kikuu sasa na kuweza kusafirisha.
Labda samani mpenzi wangu. Ni kweli kiu yangu ni kuona mpenzi wangu na kuona kazi.
Ndio.
Sasa jinsi ulivyonielekeza hiyo kazi, labda vipi kwenye upande wa malipo, umekubaliana vizuri au ndio hivyo? Wanalipaje yani?
Kiukweli kwa upande wa malipo wanalipa vizuri sana. Unajua si sawa na mimi nayekaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, sina chochote. Yaani sina hata 50 mfukoni. Malipo yao ni mazuri na wameniambia kuwa kwa siku watalipa shilingi 10,000 kuanzia asubuhi saa 12 hadi jioni saa 12 kutoka.
Wow. Ina maana kama ukifanya kazi kwa wiki nzima, mpenzi wangu unataka kuniambia utaweza ukawa una 50,000 mpaka 70,000. Si ndio?
Ndio mpenzi wangu.
Wow.
Inawezekana tukatimiza malengo yetu mpenzi wangu. Ila tu Neli, ukiwa kazini, jua huku nje kuna mwanamke ambaye anakupenda sana. Sitamani kuona siku moja hii kazi iwe ndo sababu ya mimi na wewe kuvunja mahusiano yetu. Kwa sababu unajua unaweza kuwa labda ulikuwa na mimi kwa sababu unaniheshimu, kwa sababu tunajua labda ukiwa na shida mimi naweza nikakusupport. Lakini ukishapata ile ambayo unajua unaweza kujisimamia mwenyewe, unaweza baadaye ukaja ukabadilika. Sitamani kama tutakuwa hivyo mpenzi wangu.
Vicky, siwezi kusahau wema na fadhila zako. Na pia siwezi kusahau wema ambao umenitendea. Vicky, umenivumilia sana kwa hichi kipindi ambacho nilikuwa sina. Kuna kipindi nilikuwa nakuja kwako, ulikuwa unanipa vipesa vidogo vidogo ambavyo matumizi yangu ya hapa na pale. Siwezi kusahau. Vicky, nakupenda sana. Na sidhani kama kuna mwanamke mwingine yeyote ambaye anaweza kuingilia mapenzi yetu katikati na kuweza kukadisha ndoto yetu tuliyoweka baina yangu mimi na wewe. Sidhani. Amini. Amini Neli anakupenda.
Nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Ila naomba kweli ahadi zako ziwe za kweli. Naomba usije ukaruhusu hata siku moja mimi nikaumia kwa ajili yako.
Siwezi.
Kweli.
Hujaacha tu utani wako.
Sasa mpenzi wangu bwana, hapo tayari kuna manyunyu bwana naloana. Mimi naomba nirudi nyumbani.
Basi sawa, hakuna tatizo. Mimi nadhani Jumatatu asubuhi na mapema kabisa nitaelekea kazini. Na nitakaporudi kutoka kazini jioni ningependa kuonana na wewe ili niweze kukupa mrejesho wa kazi ukoje. Kama ni ngumu sana au vipi.
Kabla ya vyote, kesho kabla ya jua lijazama kufikia Jumatatu nakuja. Tutakuwa wote. Alafu nikupe baraka zangu kama mpenzi wako. Hujui kama kuna baraka za mpenzi.
Karibu.
Kwa bwana mimi naroa na bwana mpenzi wangu. Mimi naomba niondoke basi. Bye.
Okay.
Wewe mzee, haya ndo mazingira ya kazi, sijui umeyaona.
Nayaona, naona kila mmoja watu wako busy yani.
Watu wako busy.
Ndio hivyo kijana. Sema inabidi uchangamke kidogo.
Tunataka ndo.
Hamna, unajua katika utafutaji wa riziki sidhani kama kuna kazi ngumu.
Ah, ndio. Mtaani hali ngumu, mtaani hamna hela. Yaani ukipata simu kama ya kujihifadhi, unapata 200 fresh uhakika.
Ni kweli. Na hapa tunatoka saa 12, si ndio?
Kama kawaida. Ambazo tunakimbiza mpaka mida ya mishale fresh 12.
Ndugu yangu, sasa hivi saa 6 tu, saa 12 naona iko mbali hatari.
Hamna. Mbona mishale ni hiyo hapo? Mpaka kieleweke au sio?
Oh, wana.
Poa fresh, mambo vipi?
Oya Ali, naona umewahi sana leo rafiki yangu.
Endelea kukimbiza hapo.
Idi, mbona leo umepoa sana?
Leo sisikii vizuri.
Hauko sawa eh?
Ameshaanza mambo yake siku hizi, unamjua pamoja tena.
Wewe umeanza kulewa wewe.
Sasa anaenda club siku hizi.
Nimemuona sasa hivi amepoa sana. Namuona mgeni hapa. Karibu.
Bwana huyu ni mgeni wetu ameingia leo.
We, karibu sana.
Kaka mgeni. Naomba viroba hivyo hapo changamka.
Patie viroba vile pale. Hizi ni kazi, changamka. Au ni ndugu yetu anaitwa Neli, ni mfanyakazi mpya hapa ofisini.
Aha. Neli, karibu sana.
Asante.
Naitwa Sara.
Nashukuru kufahamu, naitwa Neli.
Karibu sana.
Madamu wetu anaitwa Sara. Kwenye masuala ya mazingira ya mlo ndio anarekebisha kila kitu.
Oh, Sara.
Fiskali wetu hapa.
Karibu sana.
Wewe chief kuka mzuri eh?
Jikoni niko makini. Karibu.
Asante, mimi mwenyewe napenda kula.
Unapenda kula eh?
Sana.
Basi hapa ni mwisho wa habari. Wewe kama utakula utavimbiwa safi tu. Haya jamani, mimi nipo huku nyuma eh?
Ah, hela noma madam.
Haya poa.
Kwa sasa.
Neli, kwani wewe siku hizi umekutwa na nini? Eh? Maana unajua hili wiki yani sikuelewi mpenzi wangu, unajua umebadilika sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwamba ina maana hayo majukumu yako ya kazi sasa hivi ndio yamekuwa ni mengi zaidi kuliko kipindi unaanza au ni makusudi. Yaani unajua mimi sikuelewi. Kwa sababu simu zangu nikikupigia hupokei kwa wakati. Message najitumisha, sio kwamba uzioni, unaziona lakini mpenzi wangu unijibu tu. Au unifanyia tu makusudi.
Viki, sidhani kama nina mengi ya kuweza kuzungumza, lakini naweza kusema ni ubizi wa kazi, si kitu kingine kile.
Ubizi wa kazi?
Viki, kazi inanipa ubizi kwa sasa. Hivi, hebu jaribu kufikiri. Niache kazi, nishike simu yako. Tutakula nini?
Unavyoniambia kwamba ni uko busy na kazi, unataka kuniambia huyo bosi hana familia nyumbani? Naye anakaga kutoka asubuhi mpaka usiku anarudi nyumbani, hajamtafuta mke wake wala mwanamke, yuko busy na kazi, hajamtafuta mume wake. Kungekuwa kuna ndoa? Na mimi sitaki niamini kama mpenzi wangu unakosa muda kwa ajili yangu mimi, kwa sababu hata una muda mdogo ambao wewe unakula, ule muda tu unaokuwa mpenzi wangu unashinda kuniandikia message.
Viki, hebu naomba nikuulize swali moja na hili unijibu. Sikupendi? Sikupendi?
Sasa unajua nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu.
Sio niambie kitu, nahitaji ujibu swali langu. Mbona nakupenda? Hakuna chochote ambacho kimeweza kubadilika, wala kusikia tetesi zozote juu yangu na kwamba labda na mahusiano mengine, labda niko na mtu mwingine. Mimi nipo na wewe. Ubizi wangu wa kazi ndio unakufanya unakuwa na wasiwasi kiasi hicho. Hebu jaribu kufikiri kitu kimoja Viki. Naingia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni natoka kazini. Siku zingine na dabu mpaka siku ya pili asubuhi. Kwa hiyo napotoka kazini nachoka. Kwa nini unashindwa kulijali hilo? Unabaki tu kunilaumu kunilaumu kwa sababu gani? Sasa lawama zote za nini hizi? Mimi sihitaji kuona lawama zako. Hizo lawama zako zitakuja kunitia hata nuksi. Huko kazini nitakuja kupata mkosi, nitakuja kupata balaa, hata nije nifukuzwe kazi. Kumbuka kipindi cha nyuma nilivyokuwa sina kazi, ulinipambania ili kusudi niweze kupata kazi. Haya, nimepata kazi, imekuwa matatizo tena sasa. Eh? Mimi nategemea niweze kupata furaha kutoka kwako, cha kushangaza naanza kupata lawama na matatizo yasiyokuwa na maana. Kwa nini?
Kwa mimi nakulaumu na kuambia ukweli.
Ukweli gani unaozungumzia?
Mimi nahitaji unipatie muda basi. Hata kama kwa muda hata mdogo tu mpenzi wangu, yaani hata ukipata tu ule muda wa kula, naomba basi unitumie hata message, hata unipigie tu. Unapokaa kimya unahisi mimi ananitafuta nani mwingine?
Kama unakumbuka siku ya kwanza Viki, nilikaa nikazungumza na wewe nikakwambia kuwa nimepata kazi. Unabaki tu kunilaumu kunilaumu. Naumia, sitaki, sipendi lawama zako mimi.
Sawa, nimekuelewa. Tunataka tuishi hivyo unavyotaka wewe. Ukijisikia kunitafuta ni cheki. Kama utaona pia sina umuhimu sawa, ila tambua mimi nakupenda sana. Nenda zangu kufumua nywele.
Oh, siku hizi umeanza kuchelewa chelewa sana kazini wewe.
Hamna, si unajua tuna usafiri unakuwa changamoto sana kufika hapa kazini tena.
Mbona mwanzo ulikuwa unawahi?
Hamna, unajua na hichi kipindi nacho cha mwisho wa mwezi watu wanakuwa wengi sana, tofauti na mwanzo mwanzoni. Kwa hiyo ukienda kwenye magari unakuta gari hili limejaza, kwa inabidi usubirie tena. Daladala tena hizi za town hizi. Changamoto kiukweli.
Lakini vipi wewe unaionaje kazi?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema iko vizuri kwa sababu tofauti na mwanzo. Unajua mwanzo nilikuwa nipo mtaani, sikuwa na chochote cha kuweza kufanya. Kwa sasa hivi napata 200 200. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naona kama tunafanya kazi ngumu afu tunachukua hela chache sana.
Hapana, unajua nini? Siku zote unapoanza na kile kitu kidogo huwa kinakuwa bora zaidi kuliko kuanza na kile kitu kikubwa. Umeona? Hivi 200 200 tunavyopata sasa hivi, mtu unapata hata muda wa kuweza yani kuiwekeza. Ila kama unapata hela kubwa lazima utatumia ovyo ovyo sana. Hebu tuachane kwanza na masuala ya kazi. Nahitaji nikuulize swali.
Swali gani?
Maana sasa hivi naona kama sikuelewielewi vile.
Sasa mimi sieleweka vipi wakati mimi hapa?
Jana kuna mtu nilikuwa naye hapa nikasema, kumbe shemeji yangu bana hapa hata sijatambulishwa.
Wewe mzungumzia yule kaka? Eh?
Huyo huyo namzungumzia.
Sasa uliniona naye?
Ndio, sasa mimi nikasema kweli rafiki yangu hata sinitambulishe kweli.
Kwa nahisi yule pale ni mtu wangu.
Sasa mimi nasema nitasemaje sasa?
Bwana wewe una masiara wewe. Kwa mtu asitoke huko kuja kunisalimia.
Hamna, ndo maana nimeuliza.
Hapana bwana, mimi niko single na enjoy.
Kwa unataka kuniambia sio mtu wako yule?
Si mtu akiniona mimi na wewe anaweza kusema tuna date, lakini ni marafiki tu.
Mimi na wewe ni wafanya kazi, tunafanya kazi sehemu moja. Hata ikitokea mtu ametuona tumekaa hivi sehemu moja, hata tunazungumzia masuala ya kazi tu. Sidhani kama anaweza kufikiria vitu vingine. Lakini mtu anatokea tu from nowhere mtaani anakuja hapa, anakuja kukusalimia, unakuwa naye pamoja.
Sisi vijana lazima tufikirie vitu kama hivyo.
Kwani wewe hata kama uliniona naye kipi kilichokuuma? Au mpaka ukaja ukaniuliza?
Si unajua sisi vijana wa mjini bana. Watu wanatoka huko wanakuja kuopoa vyombo mbele yetu nauma.
Hapo alifurahisha wewe. Hapana bwana, huyu ni rafiki yangu tu. Alikuja kunitembelea, alitaka kupajua hapa tunapofanyia kazi. Basi.
Sawa, mimi nafikiri ni hilo tu. Vipi, una lingine?
Hata akiwa mtu wangu nitakutambulisha mwanangu, tu nikafanye kazi.
Victoria, karibu sana hapa ndo kazini kwangu. Nafikiri ulitaka kupajua kwa muda mrefu sana. Nikukaribishe. Hao ni wafanyakazi wenzangu, japokuwa wengine wako busy busy kidogo kule. Ngoja nikutambulishe tu kwa huyu hapa anaitwa Sara. Nafikiri huyu hapa namfahamu.
Yeah.
Ndio wale nitafutie pia kazi nilishakwambia.
Karibu sana wifi.
Asante, nashukuru jamani, kiukweli nimefurahi sana kutembelea mazingira anakofanyia kazi mpenzi wangu, kwa sababu hata nikisikia tu siku labda amepata tatizo kazini, najua naenda moja kwa moja wapi kuliko nianze kuulizia sio kwa watu.
Karibu sana shemeji.
Asante sana.
Jisikie huru.
Alafu sasa kitu kingine nadhani ni mpya kwenu. Huyu ndo mwanamke wangu, ndo roho yangu, lazizi wangu, nyongo mkalia ini.
Ewa.
Maliza maneno yote mzee.
Ndio huyu hapa.
Nashukuru sana kumfahamu shemeji.
Victoria. Kiukweli nampenda sana mwanamke sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajitambua. Victoria. Mimi naweza kusema kwamba amefika muda mzuri, na pia jamaa mimi naweza nikawaacha, naweza nikaenda.
Sasa mbona mapema sana mnajikurupusha kurupusha?
Sema ukweli nasema. Au ndo shemeji amefika hapo tena ndo hivyo.
Hamna.
Ungeacha shemeji ile mazingira na nini apate na chakula cha mchana pia fresh.
Ni kweli, maana mimi kuna vitu naandaa huko angepata vitu safi kabisa.
Safi tu.
Mimi nahisi kwa sababu nimeshapafahamu, basi siku nyingine nitakuja kwa surprise. Ila leo nikuje tu kwa ajili ya kupafahamu tu, kwa naomba niende jamani.
Unaweza ukaja hata peke yako unashangaa shangaa mazingira, unajua tena.
Haina shida wifi, sawa.
Sara wewe Sara. Wewe mcheshi sana bwana, tuondoke. Jamani.
Nimemuona.
Kuna viroba ambavyo viko pale tayari nimeshavijaza.
Umeshajaza.
Vile.
Utasaidia basi kuvishona vile viroba.
Ile haina noma. Pamoja.
Okay, asante.
Hapo Hashem jamani, bye. Wifi bye.
Haya, karibu sana.
Wewe una matatizo gani? Kuna namba zako kwenye simu yangu? Ni kipi unachokifanya humu ndani? Alafu haya mazoea yako kushikashika simu yangu umeanza lini?
Neli, ninaomba nikuulize swali langu moja tu, afu naomba unijibu. Sara ni nani?
Sikiliza Viki. Hii simu yangu aliazima Brown, rafiki yangu ambaye anafanya naye kazi pale. Aliomba kwamba azungumze na mpenzi wake. Katika kuzungumza nadhani pia walichati. Kwa hiyo ndio hizi message ambazo nimezikuta kwenye simu yangu. Na alivyonipatia pia simu yangu sikukumbuka kuweza kufuta message. Samahani kwa hilo kama nimekukwaza.
Unadiriki kunidanganya sio?
Mimi siwezi kukudanganya mpenzi wangu, nikudanganya nini sasa?
Na wakati hizo message zimetumwa jana, wakati nimekuja pale kazini kwenu, ulivyonitambulisha, tulivyoondoka, hizo message ndio zimeingia kwenye simu yako. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba hiyo simu aliazima rafiki yako, si ndio? Angalia huo muda ambao umechat naye, ni muda ambao ulikuwa kazini. Okay.
Mpenzi wangu Neli. Yaani mimi nakuchukulia wewe ni mume wangu. Mimi watu huko nje mimi wananitongoza nawaambia mimi ni mke wa mtu. Hata kama hujanioa. Leo wewe wakunikana kwa mwanamke kusema mimi sio mke wako hujanioa. Unamaanisha nini? Mpaka unanikana mimi kwake, unataka nini kitu? Unataka kitu gani kwake? Ni kweli mpenzi wangu, hata hujakosea. Mimi na watu nani, si ndio babangu? Unadiriki kumsifia kwamba Sara ni mwanamke ambaye unaenda naye, si ndio? Leo umejua kuingiza hata 200 200 zako, unaniona mimi na wewe hatuendani, si ndio mpenzi wangu? Kipindi nilichokuwepo na wewe nikikusaidia katika changamoto zako, ulikuwa huoni kama mimi mwanamke ambaye siendani na wewe?
Vicky.
Neli, Neli mpenzi wangu, mbona mapema hivi unaniumiza? Mbona mapema sana baba? Unataka nikupe nini mimi? Nikufanyie nini ujue mimi nakupenda? Unaniona mimi mwili wangu hata siku moja sijawahi kuruhusu mwanaume mwingine akaweza kunishika zaidi yako. Ni kwa nini? Neli, wewe ni mwanaume wangu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanaume ambaye najua kabisa wewe utatengeneza maisha na wewe. Najua fika wewe ndio baba wa watoto wangu, wewe ndio baba wa familia wa baadaye. Nikwambie tu mpenzi wangu, mimi nashukuru sana kwa kuona mimi siendani na wewe. Ila nahisi umefanya maamuzi sahihi sana kumchagua mwanamke ambaye unaona unaendana naye. Ila tambua, mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda, nakupenda sana zaidi ya sana unavyojua wewe. Nakupromise kuanzia leo babangu utakuja kuona mimi Victoria, mimi nikishika simu yako, utakavyoamua kuniintroduce kwa marafiki zako, ukinichukulia mimi kahaba, ukiwaambia mimi ni barmaid kwako, ukiniambia mimi ni changudoa wako, it's okay baby, sawa.
Vicky, lakini ni wasiwasi wako tu. Amini ninachokwambia. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, mimi sikuwahi kukusaliti. Wala sikuwahi kuonyesha ishara zozote za usaliti juu yako. Ya nini leo nikusaliti? Na kipindi kile nilikuwa na maisha magumu, sikuwa na chochote, lakini wewe ulinijali, ukanithamini na kunichukulia kama mpenzi wako. Sijui hata nizungumzie kivipi. Ulijali thamani yangu japokuwa sikuwa na chochote. Ya nini mimi leo niweze kukudhihaki? Ya nini mimi leo niweze kukusaliti? Ondoa wasiwasi. Mimi bado ni wa kwako na siwezi kukusaliti. Na leo unanijali, unanithamini, unanipenda. Hukuwahi kunivunjia heshima hata siku moja. Iweje leo mimi niweze kukuvunjia heshima? Vicky, tafadhali naomba nielewe. Hizi message ni za rafiki yangu, siwezi kukuongopea kwa chochote. Ya nini nikudanganye?
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.